Sikuwa nimemuona. Unajua jana alikaa kama Rambo hivi nyuma, akapiga miwani nyeusi. Kwa nilikuwa sijamuona. Kwa sijajua. Sasa baadaye naona wakampa siti akae. Sijui nani kamshawishi mzee wangu aingie kwenye lile kundi, rafiki yangu. Ni kama zile zimeanza kuongezeka kwa kasi. Babangu alikuwa handsome kabisa mara ya mwisho naona alikuwa ni handsome kijana mbichi tu, lakini nimemtazama jana mzee wangu, kiukweli, uongo dhambi. Mzee wangu ameanza kuzeeka kweli kweli. Nimemuonea huruma. Sasa kama mtoto ambaye nampenda mzazi wangu na sitaki mzazi wangu apate shida, nataka nimlipie tofali lake moja la ubingwa la Yanga hapa mbele yenu, mkamfahamu kwamba mtoto wako hataki kuona unavyoteseka, ameshakulipia tofali la ubingwa. Yeye sasa atoke pale Mwembe Yanga aje hapa Jangwani tumpe sakadi yake. Kama alishindwa kuniconvince mimi kuwa upande wake, mimi nafasi ninayo ya kumconvince. Na sitaki apate shida. Nataka nimpe mzee wangu ada hapa hapa na mkamwambie mtoto wako Ali Shaban Kamwe amekulipia tofali, tayari tofali lake mzee Kamwe lipo. Ni yeye sasa aje ashiriki. Nianze hapa, lipa bili. Bwana, mkamwambie mzee Kamwe, muhimu sana hii. Mtoto wako amekulipia. Ingiza namba ya kampuni namba 3. Ingiza namba sasa si mwanae. Mimi sipendi baba yangu ateseke ndugu yangu. 888 844. Au nimpigie simu baada ya kulipa. Wewe kumbukumbu namba. Kumbukumbu namba sana weka namba yake ya simu ili message iende kwake. 06. Nitampigia hapa. 24,000. Malipo tayari. Ingiza namba ya siri. Nimeingiza. Andika message umelipa Young Africans hiyo hiyo namba hiyo hapo. Sasa nampigia. Unajua kiukweli tukiwa wa kweli baba anauma jamani. Baba ateseke kutafuta hela tukiwa wadogo na aje ateseke na timu ukubwani. Sio jambo zuri. Baba yangu ananiuma kweli kweli. Sio kama nafurahia pale na mpost, lakini ananiumiza. Mzee wangu anazeeka, simu inaita. Mvi haziwezi kuwa vile kijana handsome kabisa anaanza kuzeeshwa. Mzee Shaban Kamwe, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Mbona unafurahi? Bana mimi nakupigia simu mzee wangu. Kwa kweli jana nimeangalia mahojiano yako pale.
Ndio.
Niko na kwenye press hapa na waandishi, nimeangalia mahojiano yako na mzee wangu.
Ndio.
Nisiwe mnafiki.
Ndio.
Mzee wangu umeanza kuchakaa. Yaani unazeeka kwa kasi kweli kweli. Mara ya mwisho nimekuacha mzee ulikuwa handsome. Sasa hivi mvi zimekuwa nyingi kweli kweli kichwani.
Ni kweli.
Ni kweli pole sana bana. Sasa mimi kama mtoto wako mzee wangu sipendi unavyoteseka.
Ndio.
Leo Yanga hapa tumezindua tofali la ubingwa. Kila mwanachama wa Yanga alipie shilingi 24,000 kuwa mwanachama na ashiriki kwenye tofali lake la ubingwa. Sasa kama mtoto nimejiongeza, nimekulipia tofali ya pamoja. Nafikiri message isharudi kwako huko. Utaiangalia hapo. Tofali hili ni mimi nimekulipia wewe mzee wangu. Ili sasa nikutoe huko ulipo ambako panakuzeesha uje huku kwenye raha mzee wangu. Tofali la ubingwa nishalipa. Wewe tu niambie lini nije hapo na kadi yako ya wanachama nikupe na jezi. Ili mzee wangu sasa urudi kwenye ujana. Mama atakukimbia unajua kwa mchongo huu.
Mwanangu, nikwambie kitu.
Niambie mzee.
Niko tayari kufa kuliko kuisaliti Simba.
Yaani upo tayari wewe kuja kuwa Yanga?
Simba nitavaa jezi ya Yanga nieni nife
Yaani upo tayari kufa kuliko kuwa Yanga?
kuliko kuwa Yanga.
Mzee wangu kama ni hivyo ni vyema ukatuambia kabisa usia unaandika lini, kila mtu ajue kipato chake vipi.
Ndio.
Maana ninavyoona kwa hii miaka 10 ya mbele utoboi. Basi nimekulipia bado, tufanye kama umetuchangia tu Yanga.
Nitapambana mpaka tuhakikisha tutakuwa sawa tu.
Utapambana mpaka mtachukua ubingwa.
Tutakuwa sawa.
Mtakuwa sawa. Hata
Hatuwezi kuchukua ubingwa kwa uongozi ambao umekuwepo, ambao mnaufahamu nje ndani.
tunafahamu nje ndani uongozi. Au mimi nikushauri mzee.
Ili msikae msimu mingi bila kupata ubingwa, kwa nini msitengeneze kama mashindano kama Msimbazi Cup? Mkaalika timu yenu kubwa, timu ya wanawake na timu ya vijana, mkacheza pale. Anakuwa bingwa yoyote kutoka Simba, mnainua kombe. Mnaonaje hili wazo?
Hilo wazo watalifanya viongozi ambao wana vinasaba vya Yanga, lakini mimi ikiwa kama mpenzi wa Simba siwezi kushiriki kitu kama hicho.
Basi bwana mzee, mchana mwema, anaendelea kuteseka bwana.
Haya bwana.
Haya. Bwana, chuma kimegoma mzee Msumi. Chuma kimegoma. Unasema huyu bora afe. Na anateseka. Mimi nimwambia mzee wangu tunapoelekea sasa hivi hakuna rangi utaacha kuona. Sasa hivi wanaanza kulia tu na viongozi, yo, sijui Simba kuna viongozi wa Yanga wanaongoza Simba. Tangu lini? Wakubali tu kwamba sisi kuna hatua tumeipiga. Kwa hiyo ndugu zanguni, tofali la ubingwa limeanza kufanya kazi na limeanza kuchachamaa. Nimekugusia tu eneo moja hapo la usajili. Sijagusia eneo la pre-season. Sisi mwaka jana mmeona tumepata proper pre-season. Tumeenda kucheza mechi pale South Africa tatu, lakini zenye ubora za maandalizi. Tumecheza mechi pale na Augsburg kutoka Ujerumani, moja ya mechi bora kabisa ambayo kama unapima timu yako unapima pale. Si ndio bwana? Tumecheza mechi na Kaizer, tumecheza mechi na TS Galaxy. Mechi ambazo zimetuonyesha timu yetu standard iko wapi. Sisi tulifungwa pale na Mjerumani 2-1 kama mnakumbuka. Tulifungwa 2-1. Lakini baada ya ile mechi kila mwana Yanga alisema timu tunayo. Kwa sababu unamwangalia Augsburg alafu unakuja kuangalia sasa Geita Gold. Kama nimeweza kucompete na Augsburg, Geita Gold nitakuja kufa nayo. Unapima sasa kama unakosa misuli mizuri ya kiuchumi, ndio hata kempu yako ya maandalizi haitakuwa bora. Nyie msione tu kama Yanga ilikuwa South Africa inacheza zile mechi na nini, kama ilikuwa tu rahisi kama unaamka unapigwa simu, Yanga mko wapi? John tucheze mechi huku. Hapana. Kupata hizo channel za kuweza kushiriki hayo mashindano, upate nafasi ya kupima timu yako dhidi ya timu kubwa duniani, maana yake lazima uwe na umejiandaa vizuri. Kwa hiyo wana Yanga wanielewe, sisi tunaanza kuandaa leo paredi lijalo kwa kununua tofali lako moja la ubingwa leo. Hii kampeni ni muhimu sana, ni kampeni ambayo inahitaji kila mtu kuweza kuifanya tuweze kufanikiwa. Swali lingine kama lipo. Nianze basi alafu nakuja hapa. Karibu.
Kupitia mitandao ya kijamii kuna taarifa nyingi sana kuhusiana na klabu ya Yanga kupata mialiko sehemu.
Lion Day. Lakini hatuwezi kutangaza leo hii kwamba tunasafiri na timu hata hamjui iko wapi. Hata hamjui nani kaongezwa kwenye timu. Hata kocha hamumjui. Tutakuwa watu wa ajabu tuwatangazie kwamba tarehe fulani tupo Rwanda, nitacheza mimi Ally Kamwe. Hapana, lazima kwanza muione timu, muone kocha, timu ianze kujiandaa, alafu tuwaambie sasa, bwana wana Yanga tarehe fulani tunakwenda Rwanda. Hilo naweza kuthibitisha. Na hili wana Yanga kwa sababu Rwanda ni safari ya karibu hapo na ni sehemu yenye mvuto. Nitawatangazia mapema tujiandae. Twende kwenye sherehe za Rayon Day tukaenjoy kule. Na kwa sababu ni sherehe zao manake nao watakuja wengi. Kwa hiyo tutapata shida kwenye kutafuta washabiki wenzetu. Tutakutana nao uwanjani. Watakuja kwenye Lion Day. Kwa hiyo nalithibitisha. Lakini hayo mengine hayo yako mengi. Hayo unasema sijui wapi Botswana, wengine wapi sijui nimesikia. Iko sehemu nyingi. Zingine ziko ndani ya nchi, zingine ziko nje ya nchi. Yaani ndani ya Afrika na nje ya bara la Afrika. Ziko nyingi. Sasa hizo tunazipanga based on muda wetu wa pre-season. Kuja pia huwezi kukimbilia tu mashindano hauandai timu. Lazima tuketi chini, maana uko busy unajua kwenye evaluation ya timu kwamba huyu abakie, tuongeze huyu, based on anataka kutumia kwenye msimu unaofuatia. Baada ya hapo sasa mwalimu anatugia program ya pre-season. Na sisi kama club tunamwambia sasa bwana mwalimu tumefanya hii na hii. Kwa hiyo miwili na mazingira ya nchi hii, labda mazingira ya taifa hili na timu zilizokuwa kwenye mashindano haya yanaweza kusaidia timu yangu.